Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kuna video zake hapa mbalimbali ambazo Kajala bwana zinamuonesha siku ya jana alipokuwa kwenye show ya Marioo. Alikuwa anacheza anafurahi na nini, unajua zile wanamuita K Masanja. Hapa huyu akasema kwamba sijui kuna siri gani bwana mademu na majasho. Sijui kuna siri gani mademu na majasho. Huyu akaja akasema pia kwamba mpaka sasa hivi bado sijapata jibu, kuna siri gani kati ya mastaa wa kike na mashoga? Au hapa ndo alikuwa na maisha hawa, amebadilisha, ameandika magasho. Sasa mimi nilikuwa nadhania majasho, kumbe ni magasho, mashoga. Akasema kwamba hawa watakuwa viunganishi vya mashoga na vidume. Kwa sababu kwamba wabongo wanakuaga na akili za kuwaza ujinga tu. Kwani hamjui kuwa mashoga nao wanafanya kazi au hamna madesigner wazuri kama mashoga kama mlikuwa hamjui? Pia ni wacheshi sana, hawana noma kabisa. Tatizo lao ni kushiriki mapenzi kinyume na maumbile tu. Tena ni bora wasanii wakubwa kama kina Beyonce, Rihanna, Cardi B, Nicki Minaj, Ariana na wengine wengi huwa wanawatumia mashoga kama madesigner wa mavazi, na ni bora urafiki wa mashoga kuliko mwanamke mwenzako. Wanaelewa, waelewa. Kwa sababu kwamba alafu bongo wanasema tu tena hao wanaowachukia mashoga hamjui utamzaa, kwamba hamjui utamzaa nani wewe. Omba tu Mwenyezi Mungu usimchukie mtoto wa mtu. Maisha ni mkanda mzee. Anasema kwamba usijione wewe mtakatifu sana. Pia sina uhakika kuwa yakasema kwamba na vile mashoga sio waliolegea tu. Anasema kwamba kwamba na sasa hivi mashoga sio waliolegea tu, mkijua hata wanaoshinda gym kuna wengine pia ni mashoga vile vile. So endeleeni kukariri maisha kama mafala. Kwa sababu kwamba yani mimi huwa si comment, imenibidi ni comment maana umenichafua haswa. Kila kwenye comment za watu umekaa kutetea ushoga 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 ushoga. Yani nilicho notice wewe ni shoga na umelaaniwa. Swala la ushoga lazima lipingwe, na ndio maana sasa hivi kila mtu anajitahidi sana maombi na kulinda mtoto wake asimkute. Wewe umekazana design design designer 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 design. Wakwani lazima akuvalishe, uvalishwe na shoga. Anasema kwamba vitabu vya Mungu vyote vinazungumzia kuhusu hasira ya Mwenyezi Mungu kuhusu hawa watu, na ndio maana Sodoma na Gomora ilitokea. Sasa wewe unataka mishoga iendelee kunadiwa mitandaoni ili ulimwengu uone ni jambo la kawaida na vizazi vyetu viharibike. Anasema tunakataa ushoga, hatupendi mashoga, na hata ningezaa shoga kama kuuliwa ni uliwe tu. Lakini nitamfukuza kwangu. Yakaza kwamba yani hii ni wazi wasanii wanasapoti sana mashoga. Huyu akaja akasema sio wasanii tu my dear, kuna mademu hapo, sio wasanii wanapenda sana urafiki na mashoga. Mi binafsi sipendi walai. Kwa sababu kwamba hawa wengine hatuwajui, ila hawa wanaowasapoti kabisa kwa kuwauza kiaina inakera sana. Kwa sababu kwamba na wanasema wasanii ni kioo cha jamii. Jamani, mnataka jamii ifahamu nini kuhusu mashoga? Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mashoga wamekuja kwa kasi Bongo. Anasema kwamba halafu wanasapotiwa. Huyu akaja eti wanasapotiwa na hawa wanawake. Huyu akasema pia kwamba maana mnatukana bila akili ya kufikiria, hata wazazi wa hao hawakujua watazaa viumbe gani. Anasema mjue hawajaamua kuwa hawajaamua. Anasema kwamba na sasa hivi mashoga sio mpaka anayeonesha kulegea, hata hapo kwenu na we mwenyewe usikute. Yakasema pia kwamba hawa mastaa wa kike sijui wanapendea nini mashoga. Mbona hizo comment nyingi? Kwa sababu ukiona mwanamke anapenda urafiki sana na hawa Wa hivi yeye pia anajinadi kwamba hata yeye pia anawashiriki huko kinyume na maumbile. Anasema kama huyu Kajala Masanja anapenda sana urafiki na hawa watu wa hivyo tokea enzi za marehemu Bilali. Mashauzi alikuwa kampani yake kubwa. Anasema utasikia kisingizio chao eti kwani hawa sio watu, kama shida ni watu si uende ukawa chukue ombaomba kule barabarani fyu. Kwa sababu kwamba acheni akili za kijinga. Anasema kwamba hamna mnachowaza cha maana, mnawaza ujinga tu. Anasema kwani Marekani hamuoni kuwa wanao waingilia kinyume na maumbile wasanii wengi huwa ni mashoga, au mnakurupuka kusema kuwa nao okay. Hapa kidogo ameandika mambo mazito kweli kweli. Anasema mnakurupuka sana kusema. Anasema kwamba shoga wanakuaga na ubunifu, kwamba mashoga wanakuaga na ubunifu wa mavazi na huwa ni wacheshi sana. Alafu pia huwa wako happy. Wasanii wakubwa duniani wanawapenda sana mashoga, sio Kajala tu. Anasema pia kando na hivyo huwa sio watu wa vurugu wala wizi. Do. Huyu akaja akasema kwamba na tena kama hujui, bora mwanamke awe na urafiki na shoga kuliko mwanamke mwenzie. Anasema kwamba acheni kukurupuka. Anasema kwamba na kingine pia, jiombee kwenye familia yako, sababu huwezi kujua utazaa mtoto design gani. Acheni kukejeli hawa watu. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasemaje? Anasema hebu kwenda huko, ubunifu gani mpaka mtu ufanye ushetani? Kafie mbele huko. Kwani hakuna wabunifu ambao sio mashoga? Anasema kwamba mnawapaisha kiasi, mnawapaisha kiaina tu, na huko Marekani unakojivunia nako, kwani huo ushoga Trump sasa ameupiga spana. Anasema kwamba hilo ni janga. Anasema kwamba ubunifu, ubunifu, kwani ni lazima mwanaume ugeuzwe? Huyu akasema kwamba mimi nashangaa mwanamke amezaa alafu anasapoti ushoga. Watu wamemshambulia kweli kweli hapa Kajala.